So hello guys, manze. Okay, mi naitwa Adam Beja, mi ni model na mi ndo currently Mr. Meru University. Na what?
Lazima
Itapata hapo social medias. Social medias natumia Instagram Beja. Actually account yangu ilihakiwa, so natumia tu Beja. TikTok ni Mtwapa Rockstar. Yeah. Oh.
Hello guys, I'm Elsahedaah, the current Miss Meru University of Science and Technology. I'm also the current Miss Tourism Kenya, Meru County, and Miss Curvy Heritage, Meru County. You can find me on the social media page at Elsahedaah on TikTok, Elsahedaah on IG. Thank you.
Okay, I'm Henry Cyrus Ngaira. I don't have a lot to say, but I'm the previous mister. I've been the trainer since 2021. I've been training the guys.
Yeah.
Yeah. Anxiety is obvious. Anxiety is obvious. Everyone, hata ukuwa umezoea jirani, hiyo kufeel anxious, anxiety inakuanga obvious. Utaingia pale introduction, and then like una feeling hivyo juu it's a competition, you see, it's a competition. So anxiety na competition zinakuanga zimeendana, unacheki. So anxiety is always obvious. But kuna ile time inafika, you know what to do. You know what to do. So unaingia runway, kuna kuanga na anxiety na stage fright. So utaingia runway, kuna kale ka stage fright time ya introduction, but ukishajua kila kitu anxiety haikuangi.
Ukienda tu rangi, ukienda tu hiyo outfit ya kwanza.
Uko tu, so always what you say ni kujibamba.
Sawa.
Ukijibamba, ukienda kujibamba kunanga anxiety ama stage fright.
Okay, me before niingie runway, first I usually make sure nime train enough. I've done a lot of legwork. So nikiingia, I'm pretty sure everything is at place. My heels ziko fiti. Like my mind is just okay ndo hata pia hapo kwa question and answer hakuna that fright. Yeah.
Yeah, zinakuanga.
Definitely.
Hizo ndo lazima zinakuanga.
Kuna zenye hautaona lakini kuna kwanga nazo.
Ziko.
Mwenye ako runway ndiye anajua. Okay, for me kuna time nimaienda runway and then ilikuwa dinner and then kiatu nilikuwa nimevaa, the dinner shoe, ikatokana na nyuma. You see, that's already an embarrassing moment, but you just have to continue until you finish the show, yeah. But it's already embarrassing. So kuna kwanga na mingi, like for ladies unapata dem ata wanaanguka.
Wengine hadi wanaanguka.
Actually, that's me.
Recently, hata recently kwa training kuna ule dem alianguka, ilikuwa juzi juzi kwa training mtu anguka.
Juzi juzi kuna dada alianguka. Yeah.
But in modeling, first of all, mtu ambiwe ukikuja modeling, uki nini, uki mess, usi define your mess, we endelea.
Usionyeshane, wewe. Unajua unaweza piga.
So kuna kuwa na embarrassing moments lakini si we ignore.
Unajua unaweza mess but ukatumia hiyo ionekane kani ulikuwa unapiga casting like.
Ni kasingo fulani unacheki.
That's me. That's
Nakumbuka
So
me.
ulianguka then vile
Like,
yeah, ameanguka, mimi nimewahi tokwa na
ulisimama
it was Meru Poly.
kiatu.
Actually, I made it. Unajua, like when you fell down, you fell, yeah. When you fell down, like una feel, unajua the whole crowd is watching you. Umeanguka chini, so embarrassing. So like other people wanasema, ai mimi Siwezi amka nikaendelea, but you have to. You have to. Definitely a lot.
Yeah.
Kitu tu nitakuambia before wajibu, mi nitakuambia one thing. The crown is very heavy. Acha uendelee. The crown is very heavy.
Hiyo responsibilities lazima. Yeah. But
The crown comes with a lot of responsibilities.
Responsibility.
As the current Miss, I have to be the face of the university. You know, you get, I have to inspire people, I have to empower people. Definitely your crown, like it's not just like something to nini. So if you go for the title, it's not the title itself does not matter. What matters is what are you going to do with that crown?
exactly.
Project.
It's not just beauty. Ati because I have the crown, so it's just watu wananijua as Miss Meru University, but I'm not doing anything. So it has a lot of things. Definitely, and now I just have a lot of things that I've not yet accomplished. Some of the projects that I'm working for.
Okay, unajua kila kitu kina time yake. Like kila kitu kina time yake. Like unajua wase husemanga like mi actually si between modeling na academics peke yake. Mi hadi niko drama. Maybe worked but na balance vizuri. Juu nakuwanga nimejiambia like kuna time ya kusoma. Huwezi niambia utakuwa unasoma throughout. Unaweka tu time yako, time hii mpaka time hii nitakuwa nasoma. After all, kama ni rehearsals, kama ni nini, tuna meeting jioni. So no balance tu hivyo, like mimi nakuwa tu nimejiwekea hiyo schedule yangu, najua hii period ni ya kusoma, hii period ni ya kufanya modeling, hii period ni ya drama ama ni ya kwenda fanya mambo mengine. Like ni kujipanga tu. It's all about kujipanga. Kujipanga vizuri, kila kitu tu kina work out.
So, kuna beauty pageantry na kuna high fashion.
Yeah, exactly.
Nitaongelea hizo mbili for now. So in high fashion, you showcase what you are wearing. Yeah, you are trying to promote the brand. That's high fashion. But in beauty pageantry, you are promoting yourself. You are selling out yourself. So you have to smile. You have to like make the people like you. But in high fashion, as long as they like the brand, as long as you showcase, hiyo ni kushowcase, you don't smile, you just walk. That's high fashion. You are promoting the brand. But in beauty pageantry, you are promoting yourself. Mostly in institutions zinakuanga beauty pageantry, hazikuangi high fashion.
Yeah.
High fashion saa ni zile zenye unafanya ukitoka nje kupata do, like kuna mse, let's say for instance, mtu ako na place yake, ako na brand yake, so kuna kaa ile Kitenge Fest.
Yeah, exactly.
So kuna kaa Kitenge Fest, there's a person mwenye ako na, nitasema aje, place yake, like ye ushona hivo, ye ni designer, for example, ye ni designer, so anataka kupromote design zake. So in Kitenge Fest utaitwa, tuseme Miss ameitwa, anaenda na brand ya huyo msee ya designer, so anaenda kupromotia huyo msee hizi nguo zake,
Yeah, design.
Yeah.
unacheki, yeah, to sell out the brand, yeah.
Showcase, kuna outfits. We had several outfits zenye tulitumia. Zilikuwa ngapi?
Ilikuwa 7.
Yeah, I think we had seven outfits. Kwa hizo seven outfits, definitely they usually check the walk, how you walk. You should have a nice catwalk.
The main demand.
Confidence,
Confidence. You should also be creative on
composure.
Yeah.
the outfits that you are wearing. You should be creative. Again, you guys, you always think in the beauty pageant they wanaangalia sura. It's not all about
Ah,
It's all about energy, confidence.
that. It's not all about beauty.
Yeah.
Yeah.
Energy, confidence.
wanaangalia tu vitu mingi.
And nowadays, actually in this beauty pageant, kitambo ilikuwanga ati they need tall.
Like,
Yeah, exactly.
kuna height fulani unaambiwa
Yeah.
Kuna height ukifika ndo una.
6 6.0, 6.1. Hakuna siku hizi.
Yeah, but now there are different kinds of model. There are curvy ones, there are petite, there are plus size, and so on. Unajua, at first when I started modeling, I think I started 2023. I started modeling. I contested for Miss Curvy Meru University and I won. That was my first title, Miss Curvy Meru University. After there, I went more events, more events. Where I don't think I've, yeah, Miss Curvy Heritage. After there, I went that Miss Universities. I was inspired there because actually nikienda that event, I went for a curvy category. But from that event, I think I gained something. I just thought I could try a Miss category. I decided to try anything new.
Exactly. Imagine the moment umepata hiyo title, unakuanga public figure. Like everything you do inakuanga tu imemulikwa. Hadi sahii Henry akasema tu anakunywa pombe, atakuwa like, "Oh, Henry leo amekunywa pombe." So the moment umepata tu hiyo title, we jua tu like everything ina change.
Mr.
Like everything huwa ina change kwako. Like unakuanga tu wa hiyo title walai ni hey, hey.
So, okay, unaona hapo mi naweza sema kila mtu hukuwa kivyake.
Yeah.
So ina depend na vile umejigroom before you join modeling. For instance, mi nilianza modeling nikiwa 1.1. By that time nilikuwa freshman, una get? So already nilikuwa nimesha get into that life of modeling. So najua already hii na hii na hii na hii, yeah. So sahi, okay, mi nafanya, okay, kazi nafanya, nauza pombe, nafanya kwa wines. But yeah, I sell alcohol. I do that job.
Yeah.
But yeah, it doesn't
But it doesn't define.
Yeah.
define me, it doesn't affect me. I am who I am, you see? Yeah, so it's all about how you take yourself, how, like, me, I don't care about how people judge me.
Yeah.
The moment I join modeling, I stop cared about how people will judge me. Mi ni mi tu, mi ni ule tu, sita change. Ka Gavin alikuwa best yangu. Gavin alikuwa, by the way, Gavin was my, he knows.
Kutoka kitambo, kutoka kitambo.
Hao ndio watu walifanya nikuwe mister. Yeah, so mabeshte wangu kutoka kitambo, hao ndio tu mabeshte wangu. I never change friends juu mi ni mister ama whatever.
Hivyo ndo inafaa.
Sita stop kutumia whatever juu mi ni mister.
Exactly.
If you want to judge me, just judge me, but I am who I am. So it depends na vile mtu anataka.
Mimi, I think this crown, it usually also comes with something. You know, you first of all, I learned that as a miss, definitely that face thing, that your face of the institution.
Yeah.
Therefore, you should carry yourself With
With dignity.
Yeah.
dignity, with respect. Unapata hapo hivyo like kila mtu anakujua Miss Meru University. You walk there, ukitembea pale, you see someone calling you Miss, Miss, Miss. So definitely if you do something against,
But mi ina depend. So okay, mimi personally, si mi nilijoin, okay, mi nilijoin nikiwa third year, unaona? So time nikijoin, mi nilikuwa msee na kunywa like exactly na kunywa.
Exactly. Hiyo ndio something I want to talk about pia.
So usi expect sahii juu nimekuwa mister niache kunywa.
Uchange.
Like inakuwa so hard by the way, inakuwa so
So this is another thing. Unacheki.
unaweza punguza.
Unaona before ukuwe mister.
yeah.
Do you think, Gavin, and I want you to be my witness.
Unajua nini? Okay, you are you, but you know that alcohol is not a good thing.
Sikia, sikia miss, sikia miss.
Yeah, we know, but
I haven't said I drink alcohol. I don't. But I sell alcohol.
me I do drink.
But I don't drink. But let me tell you something.
Me not I do drink.
Hiyo siku, I want you to be my
But you are not, you know.
I do drink, but si sana.
witnesses.
Si sana. No. Excessive drinking ndo mbaya.
Check it. Mkuwe witnesses wangu. Hiyo siku ya event, watu unaambianga, "Hey, leo mkuje mnicheer up." Wanakuanga watu umepata wapi?
Ulevi.
Kwa wines.
No, not really. Okay,
So mbona ukuwe Mr ama Miss and then you change? So that's one thing I don't do.
let me tell you. Let me tell you.
Wale mabeshte wangu ni wale tu.
Exactly.
Then Eda, huyu, okay,
Unaona kama mimi.
Miss it.
she's my friend, she's my friend. She doesn't drink, but ye ni miss. Kuna mtu mwingine najua bado angekuwa miss, hata angekuwa anakuja kunisalimia bali ninafanya kazi kwa Wines current.
Exactly.
But ye ukuja tuna chill na yeye. But watu ukuja kumwambia, "Hey miss, nitolee form tulikucheer up," ni watu wa gani?
Na kunywa walevi.
Walevi. Yeah, but I'm proud of this lady.
Ile
Like,
Tupende, tupende.
yeah.
akwangi na ego, whatever, whatever.
But
Well,
Ako tu fiti. She is real.
ah,
That's all. She's real.
Oh, nilikuwa nangojea.
She's real.
Oh, by the way, she is really
She's real.
yeah.
akili mtu wangu.
You see that those are some of the questions that
Yeah, zinakujanga huko.
hizo ni some of the questions ambazo si mix up.
Mtu ulizwa by day. So mimi nakuwa niko unaambiwa describe yourself in three words.
you said in three words.
Eh, unaambiwa kwa hivyo by the way.
She is real. Three words.
In three words.
Yangu ndo kuweka.
She is real. She is real.
Nilikuwa nangoja really, ningoja ingine na ningoja ingine.
Hata zangu sasa nianze kufikiria.
Left.
Describe ukuta ndugu yangu.
Oh, ni wewe.
Ni wewe sasa.
Amekudescribe kwa sababu ni wewe.
Ni left tunaenda hivyo.
Oh.
Mimi nisha kudescribe na describe huyo. Mi usinidescribe tafadhali.
Bana.
Yeah. Mr. is kind.
Mr. is kind. In three words. That's all.
Ah, ona, kwani ni three words tu.
In three words.
Okay, he is kind, generous and friendly.
Mr. is kind.
Tu hapa.
Yeah.
Okay. So mimi na describe Buddha hapa, Mr.
Describe. Ah,
Henry. Okay. Mr. Henry, okay, ni anakuanga bedha anakuanga friendly. So yeye ni friendly, anakuanga courageous manze. In case of anything yeye stand up manze. Hata kama yeah, ni msee apendange bullshit by the way. So mimi hupendanga courage yake. Na pia anakuanga kind. Mimi ninge describe na words mingi lakini acha tu ni describe na hizo but
Anapenda. Kwanza umesema hapendi bullshit na kumbuka ule mjamaa mwenye alikuwa na gari alikuwa anakwambia nini huko hivyo?
eh, ile siku ati nikuje, kwani nataka unifunze forex?
Hadi unamwambia unataka vita alafu unaniambia ni kula ati kuja.
Wewe si ukuje. Kuna jamaa amekuja ako huko mbele ananiambia sijui ananiharakisha. Okay, mademu amekataa kutoka kwa wines.
Yeah.
So ananiambia, "We bro, siwachilie mademu." Namwambia mimi sijawashika. Anasema, "We kwani unaongea aje?" Namwambia unataka vita. Ananiambia, "We si ukuje." Namwambia nikuje, kwani unadhani nataka kufunzwa forex?
Ni yeye akuje.
Wewe unataka vita, kuja.
Manze. Like
So like yeah, hiyo ni real. Mi nakuwa na mi stand out what I want.
huyu msee usitaki in case.
Mi huambia mtu feel vibaya usifeel vibaya,
That's good.
Yeah.
Good.
but inakuwa hivyo.
Niko na career in DJing.
Ai.
Like really?
Yeah.
Hiyo ni jaba.
Me never knew that.
Hiyo ni
Nikiwa first year, second year. Hadi hapo third year.
Walai.
Mabash mi nilikuwa naitwa, naambiwa wewe kuja na lapi yako. Wewe ndio DJ leo. Nilikuwa na mix kwa mabash.
Ile DJ tu ya jokes jokes ama you are good at it.
Like nilikuwa na feel passionate. Okay, mi ugo na kitu niki feel niko passionate nayo. Like modeling, ukiniambia ni describe kitu inanilink na modeling ni passion. So mi huenda na passion, unacheki.
Yeah, exactly.
So DJing, alafu kitu ikani encourage na DJing ilikuwa DJ Mo hajai tumia keys ku DJ. By the DJ Mo hajai kutumia keys ku DJ. Ye ni wa kuscratch tu. But mimi ninge ku DJ na keys ni kama na scratch.
Wow.
Hey.
Yeah.
That's good.
Hey.
But nikaacha. Nikaingia kazi ingine.
If I were not modeling, I like playing badminton. I'm good at it. I like it with passion, though I don't nini, but I like it so much. I used to play it in high school. Another thing, I'm an actor, I can act. That's something that people don't know, but I can act. I can act, yeah. Apart from modeling.
So
So before tuende kwa Mister, kuna kitu nimesahau by the way. Hapa most kitu watu tena hawajuangi. Mi ndio nilianzisha darts.
Oh, you game ya dart.
Meru University. Mi ndio pioneer wa darts. Mi ndio nilianzisha darts most.
Walai. Sijai.
Nikiwa 1.2. Tukiwa na ule Dan akiwa na Ramara pale, hiyo darts. Yeah, hiyo huwezi nigonga.
Na mbona mi hiyo dart nimekuja kuijua
Kwa serious. So unakuwa mzida.
Mi ndio nilianzisha. Nimeenda makambo kadhaa hiyo darts.
juu ya dart.
Ni mimi nilianzisha.
mimi nilijoiningi huko.
Mimi na bench yangu, by the way, big ups to huyu bench yangu. Alikuwa cosmate tu, anaitwa Jose. Tulikuwa tunafanya na yeye photoshoot. Sijui kama kuna njua time nilikuwa na kamera. Tulikuwa tunafanya na yeye photoshoot. Bench yangu tulianzishanga darts na yeye. Watu wawili hivyo tulikuwa tunachukua hiyo place imewekwa yenye saa hii iko na pools.
Mimi dart sijui.
Oh,
Huko ndio tulikuwa tunachezea darts.
kule STC. Ama
Huko HTC hiyo place iko na pools. Hapo ndio tulikuwa tunachezea darts.
By then naweza taka
Until ikaletwa ikajengwa huku ikakuwa like sahii hadi nikiendanga au watu hawajui, hawanijui. But mi najuanga aje, mi ndio pioneer, unacheki.
sasa
That's one thing watu hawajuangi tena. Most Meru University mi ndio pioneer wa darts.
utanifunza hiyo dart.
Nice.
I'm ready to learn. I'm ready, very ready.
Sawa.
mimi nanga ngumu.
Dart, mi naweza tamani ile.
Why?
Ni tamu.
Naweza tamani kujua.
Ni tamu.
Unataka kudunga mtu macho.
Bullseye. Bullseye, you see?
Nataka kudunga X.
Oh.
Hiyo X inaitwa bullseye.
Oh.
Mtu
Mi I guess ningekuwa tu na act. Yeah. Na pia by the msinione hivi, mimi nakuanga spoken word artist mwingine mkali sana.
Unakaa tu.
Nenda vile. Ay, wallahi.
Unakaa.
For real. Nakuanga spoken word artist mkali. Hey.
Aya.
Kuna time nilikuwa na shine hapo but
What happened? When did the sun start?
okay.
Cheki, unajua spoken word, hadi
Okay, mi
Ni rain ama sun?
unaweza kuwa ukijifanyia peke yako kejani una post zako.
si, unaona mimi sasa spoken word nilikuwa inspired na mrembo.
Vile mrembo alienda spoken word ikaenda.
Hey.
Mkienda naye.
Mrembo alienda na spoken word.
Wah, ni God. But nakwanga tu on.
Lakini iko sawa.
Hadi kuimba niko sawa, msinione hivi.
Alright. I'd say professionally, as per now, professionally, sija explore, haven't explored using the title. But personally, it has helped me a lot. And sahi, like, for instance, like, it has helped me in this way. I have a lot of friends, people who believe in me.
Yeah, people who know me for who I am. Just the way I told you, mi sijai change. Wale watu tulikuwa nao before, nikikuwa crowned up to now, they know me, you see. So watu wamekuwa kistick na mimi. So everywhere I go, I have those people. So personally, it has helped me to create like my personal brand.
Yeah.
Yeah, everywhere I go, I have my brand, and I'm very sure always things take time, but with time watu wangu tu watatokea na ni juu tu ya title najuanga hivyo.
Inshallah bro, inshallah.
Yeah. So kwangu ni hivyo.
The crown has helped me personally, yeah. Professionally, I'm not yeah, but personally, it has helped me to grow, and I'm still growing. Because the first time I got it, I was so happy. I continued training because I'm going for a higher crown. Yeah, I'm going for the higher crown.
Unaona hiyo higher crown, she's the first person most kujaribu hizo crowns na kupata crown kubwa ya outside apart from out of the institution.
Exactly.
Yeah, that's why.
She's the current Miss Tourism Meru County.
Ni story.
Yeah. Like, yeah, ni yeye ndiye the first person ame explore out of the institution na akaenda into international level, right?
Yeah.
Yeah, and I'm still focusing.
And she's still focusing.
I want a bigger thing.
Yeah. So anakwanga tu our image.
Tena sana, like personally, okay, personally imenisaidia tena sana, like currently at least nimemingle na wasee wengi huko nje, like no appreciate manze. Unajua hakuna kitu tamu kama umefika place mpya then watu wanakuliko wako like, "Oh, Mr. Must," like okay, yeah, hiyo recognition, at least msee anakupea recognition na feel oh yeah, na feel like, oh yeah.
Hiyo recognition. Nakujana opportunities pia.
Professionally, ndo tunaenda sasa huko professionally.
Yeah, focus.
Yeah, hiyo ndo goal sasa.
Na tunasema inshallah.
Yeah, exactly. Acha nianze na before sasa mtu acrowniwe.
By the mtu anzanga na before exactly.
Inakuanga before, haikuwa
Hiyo kitu haikuangi hata ufeelingi, inakurudishanga back.
before ndo hiyo feeling inakuwa.
Yeah.
After umecrowniwa uko like, ah, but before inakuanga
Okay.
Inakurudishanga back.
crucial sana. Before umecrowniwa, wa hiyo tension inakuanga. Ushaswetaga. Wa kuna baridi.
Yeah, you cried. Eh?
Ujue ni morning kuna baridi alafu una sweat sasa.
Eh.
Ndugu yangu mwanaume ukilia.
Mimi sikulia.
Ulilia.
Amesema ulilia.
Ulilia. Machozi ya furaha. Machozi ya furaha.
Well, like before crowniwe kuna kale ka tension manze.
Yeah.
Unakuanga umepanic. Ile kutetemeka unatetemekanga. Hadi msee akikuangalia tu anajua huyu msee ametense. Huyu msee ametense. Usiwahi eti msee akwambie eti mimi nilikuwa nimetulia. Hakuna kutulia. Hakuna kutulia.
Sasa nisema anxiety na nako ka stage fright.
Stage fright. Lazima hizo nazo ni lazima, it's a must. Like it's a must. Mtu atakwambia like, ah, mimi na feel tu niko sawa. Huyo si winner.
Hakuna.
Huyo hakuna kitu ameenda kufanya. For real.
Ameenda kujibaba.
But huyo ameenda tu alikuwa ameenda tu aonekane arudi. But msee mwenye ameenda competitions kweli lazima kuwe na stage fright na pia anxiety lazima. Yeah. So after nimecrowniwa, like okay, I felt happy. I felt happy. Kama venye Miss alisema hapa. Okay, unafanya nilikuwa na pretend.
Ah, but you were happy.
Yeah, I was happy. But kuna kale kanini, unajua the struggle yote nimepitia, then unaambiwa like boom, wewe ndio umeshinda. Like kuna kale ka unaweza kachozi tu katatoka. Mimi sasa niliona tu kama chozi kiasi. Okay, sikuwa nalia, but Yeah. Ni machozi ya furaha.
Amejitetea sana.
Machozi ya furaha.
Ilikuwa machozi ya furaha. So yeah, explain.
Yeah.
Okay, mimi, to me, that was something that I've ever wanted it to happen.
Yeah.
Like, I felt so good. I felt so good because before I tried, I made my mind. Actually, before the event, I had not made my mind whether I was contesting for that position because of a lot, because of my body. You know what?
What?
People, they think modeling, as I said earlier, they think ni only for petites. And that time nimekuanga tu nikitry to curvy, curvy, curvy.
Exactly. Wasa wanakuwa na perspection, but
So this time it's something that I had wanted. It's something that I had wished it to happen in my life. So I had gone for it.
Actually, I never miss the limelight.
Mm.
I've never, actually, most of the people right now, 90 or let me say 80%, 90% as per now, hawajui nimewahi kuwa crowned. Sijaitaka mtu ajue like mi sijaitaka kukuwa in that limelight.
Why? Okay.
Yeah, so I've never missed it. Like mi ukuwa tu ujue the thing uliuliza, umejua people come with different reasons. You are my friend, is my friend. For instance, let's say he's not the mister, he's not a model, but he's been my friend. But the moment I get crowned, atakuwa zile za like, okay, sahi amekuwa mister. He'll either expect more from me or he'll distance himself from me. So sijaitaka kukuwa na hiyo. I know like the crown. By the it's always said a king is never defined by the crown, by his deeds.
exactly. Yeah, that's true.
A king is never defined by his crown, his deeds. So I've never wanted to be defined by the crown. Mi hutaka kuinteract na watu, and for that reason sijai miss limelight juu nakwanga hapo. Nimeishi kukua hapo vile nilikuwa kuanzia kitambo. I've been there and I'm still surviving. Okay,
In short, limelight haikukubadilisha.
Haifai kukubadilisha.
haikunibadilisha.
No wonder at first tulikuwa tunasemaje, like juu sasa huyu ni mister, mu expect asikunywe, yet before akuwe hivyo alikuwa ni mlevi. Like hiyo it makes sense.
Exactly, yeah, you see. No, limelight.
But unajua it can change you because you mnisikize, that thing can change you.
Yeah, okay.
Why?
Yeah, it's kind of
Because you have to be you are a role model, definitely.
Exactly.
So there are some things that you will not do.
I can't do.
Why?
I will not.
Because you are a role model, people are looking upon you. Yeah? Naelewa.
Already kuna vitu siwezi fanya, you see.
So
Kuna vitu siwezi fanya, but mtu hata
na maybe ulikuwa unafanya, meaning it changed you a bit.
notice juu si yuko kwa limelight, you see. Naweza kuwa nilikuwa nakunywa pombe, I don't drink now. But mtu hata notice nilikuwa nakunywa, sahii sikunywi juu si yuko kwa limelight. Huwa nashindwa kujibu hiyo question every time nimeulizwa. Juu I'm always just me, I'm always, I don't call it weird. I always call weird different from other people. I'm always different. I do things my way.
exactly.
So kuambia mtu akuwe like me, itakuwa ngumu, but mi naweza advise mtu to be a top model, just be yourself.
Exactly. Yeah.
Just be yourself. Hivyo tu. But siwezi ambia mtu akuwe like me. Me, I'm very different. I'm very weird in a different way.
Okay, me what I can say, I can tell a person out there, passion says it all. Passion tells it all. So when you have passion in modeling, it's everything. Plus that, be yourself, believe in yourself, and you can do it.
Okay, kama venye Miss amesema, actually amesema almost everything. Like the moment umetaka kitu, you just go for it. Na unajua sana sana wase ukuanga discouraged na friends pia.
Passion is life.
Like usiache wase wa kudiscourage. Na si kwa modeling peke yake, in anything. Mimi before ni join nilikuwa nimeambiwa na miguu. Imagine wase my friends wanaambia kuna miguu za left siwezi.
Yeah, inakuanga hivyo.
But unajituma like the moment uko na passion na kitu, you just go for it. Na hii hai apply tu kwa modeling peke yake, ni kwa everything. Anything yenye unafanya manze, kuwa perfectionist. The moment umeamua ni modeling, go for it. Yeah.